Yule anayewapa lifti ya bodaboda, nyie ni kifaa tu cha mazoezi, kwa sababu wana maisha yao. Na hata kama ni mwalimu akikuambia uwe kifaa cha mazoezi, kimbia, unapiga kelele. Sawa? Watoto wa kiume, ikibana, unamwambia Mungu, nenda na vitu vyako, na vinaenda. Sawa? Kwa hiyo nyie nawapa ulinzi wa jamii hii, ninawapa ulinzi wa familia, ninataka nyie mkajenge kuwa wanaume bora. Wasichana, naomba msimame kwenye majukumu yenu, na hakuna nafasi ya kijana kukuzuzua. Ni hivi, nenda kawe binti mzuri kwanza kabla hujawaza kupata mchumba. Mchumba ishu ya mwisho kabisa huko, umefikia umri wa kwenda kutafuta watoto. Right now nataka muwe wasichana mliosimama, wasichana mnaoeleweka.
Maisha ni vile ambavyo unajichukulia wewe. Ukitaka dunia ikudharau, basi itakudharau based on vile unavyojiona wewe. Ukitaka dunia ikupigie makofi, itakupigia makofi, lakini inategemea na wewe ndani mwako unajionaje. Kwa hiyo tunazunguka mashuleni tukijaribu kuwaeleza wanafunzi, watoto wadogo waelewe umuhimu wa kujithamini wao wenyewe. Unaona watu wengi sasa hivi wanapitia manyanyaso, wanapitia ukatili, ni kwa sababu hawakuwa na watu wa kuzungumza nao na kuwaelezea kuhusiana na thamani yao. Tuko ndani ya Babati, mkoa wa Manyara, tukizunguka kwenye shule mbalimbali kujaribu kuelimisha jamii na kujaribu kumpa thamani mtoto na kumweleza thamani yako ikoje.
Lengo kubwa kutembea kwenye mashule ni kufanya watoto pia wajitambue, pia wawaone hata watu waliofika hapa walianza kama wao, walikuwa na ndoto zao, wasiziache ndoto zao. Wa kwanza wasome kwa bidii, pili pia waje watimize ndoto zao. Watatimizaje ndoto zao? Watatimiza ndoto zao kama watajitambua. Manyara Women Gala ni yani, Manyara Women Gala kazi yake kubwa ni kuweka wanawake pamoja, kama maana ya gala ilivyo, maana yake gathering, kuwaweka wanawake pamoja. Unawawekaje wanawake pamoja? Unawaweka wanawake pamoja kwa kuweka makongamano, kuweka mikutano, kufundisha ujasiriamali, kufanya networking, ili kuwafundisha kwanza waweze kujikomboa kiuchumi. La pili, waweze kupata elimu pia hata ya utandawazi. Saizi imekuwa kila kitu kwenye teknolojia. Mtu atatumiaje ile teknolojia kukuza biashara yake alionayo au huduma alionayo. Pia kujifunza mambo mbalimbali.
Boys! Yes! Boys, boys! Yes, yes. Boys, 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 boys! Yes, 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 yes. Girls! Yes! Girls, girls! Yes, yes. Girls, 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 girls! Yes, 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 yes. All right.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwenye hii dunia utakutana na mazingira au watu watakaotaka kukuonyesha vitu fulani, sawa eh? Na ukitaka kuona wanachokuonyesha utapotea, sawa eh? Unao uhuru wa kuona kile unachotaka kukiona wewe.